Wilaya nne kwa ukubwa. Kuna wilaya moja iko Tabora inaitwa Sikonge, alafu kuna wilaya ya Simanjiro na Kiteto na Ngorongoro. Those are the biggest district in Tanzania. Kwa recommendation za leo pekee, kama hatutafanya lolote, maanake ni kwamba we are going to lose more than 80% ya Ngorongoro district, kwa sababu wamesema watu wa Ngorongoro pale kwetu waondolewe, wamesema kwamba watu wa Lake Natron waondolewe, ambayo by the way ina extend kwenda maeneo fulani ya Longido. Yani maana yake ni kwamba in one conclusion you are going to resettle communities katika sehemu ambayo by land size is half of Rwanda. We are not going to agree on this. Na kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, and it's better to say on record, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Mambohore Matinyi, alikuwa msemaji wa serikali. Naomba nisimtaji mtu aliyemuuliza, lakini aliulizwa na mtu, "Why are you doing this to the Masai?" Akiwa msemaji wa serikali. Akasema haiwezekani jamii moja ichukue ardhi kubwa namna hii from the border of Dodoma to the Kenyan border. It is not possible. So conservation is the way to make sure that that succeeds, and we are not going to agree on that. Nadhani Damaria, mimi niishie hapa.
Ni sawa, ila tu kulikuwa na jambo ambalo umeliibua hapo kuhusiana na hii ya conservation, yaani kwa maana ya kwamba wanataka kuchukua hiyo territory wakidai ni conservation, lakini pia hiyo ya minerals kama ulivyosema hapa mwishoni, sijaelewa yani, na alizungumzia kwamba amewapa ndugu zetu, maana yeye ameamua awaite Waarabu ndugu zetu kwamba wawekeze. Sasa sijaelewa hivi kwenye ripoti, kama ulibahatika kuisikiliza au kuiona, uwekezaji gani huo ambao unauzungumzia wa Waarabu, na je, iko kwa mining au iko kwenye conservation au wapi?
Okay, one, kwa sababu hiyo recommendation ilikuwa inahusu Pololet, okay? Pololet vile vile si wako OBC. OBC ni waziri mkuu wa United Arab Emirates, okay? So wakisema ni ndugu zao, in that sense yes, ni ndugu zao kwa sababu she cares about what happens na how kuliko sisi. Lakini ya pili walipewa, unajua tunachezea sehemu nyingi. Kama mnakumbuka, kulikuwa na issue ya Kia na wanaowekeza Kia is kind of their affiliates again. Lakini sasa wakati Samia anakuja kuongea something which was not at least said in the report, wale Ndika na Yombe hawakusema. Samia kaja akasema in passing, unajua pamoja na hizo masuala ya uhifadhi, we have critical rare mineral which is important for the country and for the world.
Ndio, na ndio alinichanganya.
So hakuna uwezekano, yes.
Ehe.
Kwa hiyo maanake yeye sasa anakuja anasema kitu kingine cha ziada, why we are doing what we are doing ni kwa sababu kuna critical rare mineral ambayo of course tulishapata taarifa kwamba maeneo yanayopakana na Lake Natron kwenda mpaka Oldonyo Lengai then kuelekea Ngorongoro kuna some critical rare mineral ambazo zipo. We are not referring to Tanzanite here or whatever, is more than that, ambazo ni zinatumika sana kwenye kutengeneza hizi electronics, magari ya umeme na vitu vingine. Kwa hiyo nadhani this is something we need now to investigate and go beyond what we know.
Ni sawa, ni sawa, ila tu mi bado hiyo ndo nasema sijaelewa kwamba wanakuja kuwekeza, although tunajua kwamba alikuwa na refer kwa OBC, lakini ina maana OBC baada ya kutaja ile rare earth mineral, ina maana labda hata wao wanafanya uchimbaji. Sasa ndio maana nimeuliza kwamba anavyosema tumewaita wawekeze, wanawekeza kwenye nini exactly?
Actually, something we are not sure.
Ni kwamba hivi huwa OBC wanawekeza kwa ajili ya uwindaji? This is a very critical question. Some information say no, they are after something else, ambayo ukiangalia hela literally wanaolipa ambayo walikuwa wanalipia entire Loliondo game control during the time 4000 square kilometers. Hao ni watu ambao unajua kuna watu wana hunt for unaua labda unapata faida kwenye hiyo biashara. OBC people are not doing that. Wanawinda as a complete leisure, sio na kuleta watu wao King of Morocco and different others waje wawinde. Lakini je, yote kwa sababu ukisikiliza ripoti ya tume Ndika wakati anaongea, na actually some information that we got before, baadhi ya recommendation ambayo Samia aliwakatalia ni kwamba baadhi ya wawekezaji walioko ndani, baadhi ya mahoteli za kitalii zilizoko ndani ya Pololet initially walipendekeza ziondolewe, lakini Samia akamwambia no, sasa hivi we are being sanctioned every single corner, hatuwezi tukaondoa. Kwa hiyo tutafute namna ya kucoexist, yani kwa maana ya OBC na wenzao. So ukishamkuta na OBC, ukienda kwenye history, ana mahusiano sio tu na serikali, I can say ana mahusiano na jeshi, sio? Kuna information kwamba
Ndio, na yule mwanzilishi wao si alikuwa ni waziri akaenda kuwa waziri wa ulinzi wa UAE.
sio akaenda kuwa alikuwa waziri wa ulinzi tangu mwaka 1971. I'm referring Al Maktoum, ambaye so Al Maktoum ni waziri wa ulinzi na ni waziri mkuu na ni makamu wa rais at the same time, so he served three, then is the ruler of Dubai. Sasa ni waziri mkuu tangu 71. Sijui kama nani alizaliwa hapa 71. He was a minister of defense since then. We mwenzake huyo aliyekuja sasa kusign agreement mwaka 92 93 alikuwa ni naibu wake, kwa maana naibu waziri wa ulinzi, okay, ambayo by that time, kwa nini kina Kinana wanahusika? Ni kwa sababu ilikuwa na mahusiano na jeshi yule jamaa. Na kuna article moja iliwahi kuandikwa na gazeti la nakumbuka mwaka 2022 alifariki aliyekuwa kiongozi wa United Arab Emirates, kwa maana ya rais wa ile Emirates zote. Wakaandika article moja kuhusiana na the successor ambaye sasa hivi ndiyo rais ambaye ni ruler wa Abu Dhabi. Wakasema alikuja mwaka 84 as a military officer. So this is how the connection came. Na sasa hivi kuna taarifa 2017 army was deployed in Loliondo to protect them, and as we speak here kuna jeshi Loliondo, sio? Kuna kambi ambayo it was taken purposely to protect OBC. So it's many things that are happening, but of course, put all aside, wanahusika watu wengi sana, lakini centrally now we have Samia, na walau kwenye hili hakuna mtu aliwahi kuwa so clear into this dispute kama Samia. Of course leo ukimsikiliza, mimi nimejaribu sana kumsikiliza na nilitarajia awe hivyo, was not critical the way she has been. Unajua akipokeaga maripoti fulani anatoa some commentary. Hii alikuwa anajifanya is a very good human beings.
Tanganyika. Kwa hiyo nyie mmekuwa kama ni mnatangulia, yani mnatangulia kwa ajili yetu wote na mnaonyesha njia, na kitu ambacho labda watu wengi hawafahamu kwa sababu najua kipindi kile watu bado walikuwa hawana interest bado. Nakumbuka tumepambana sana Joseph, watu walikuwa wanaongea mambo ya fuara, si tunawaambia hakuna fuara, wakawa wanasema kwamba Wamasai ni wakorofi, ndio shida yao. Lakini sasa wameanza kupata ile picha kile kipindi ambacho sasa August 2024 mlivyoamua kwenda sasa kusema kwamba enough is enough na mkakusanyika 40,000 sehemu moja. Nadhani hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza Labda tunaweza tukasema na nyie mliweka historia jinsi ambavyo chini ya Samia Suluhu historia nyingi iliandikwa ya kwamba mlikuwa nadhani ni the largest, single largest protest ambayo imeweza kufanyika katika eneo moja, kwa sababu ni tofauti. Kwa mfano kama tulivyoona Oktoba ni maeneo mbalimbali, lakini nyie eneo moja ndogo mlikusanyika watu 40,000. Sasa kwa nini nimeileta hapa ni kwamba hii ambayo umesema kwamba wameshindwa kwenda kufanya yale mauaji ya halaiki kwa sababu mlikuwa wengi sana na mngeweza kuwazidi nguvu. Niseme hiki walivyosema kwamba waliunda tume na kwamba tuzungumze, hiyo ulisema awali, hiyo ndio ambayo inatakiwa sisi tujifunze kwamba hakuna njia hawa watu watakuja kuacha kutuletea usanii, na huu usanii ni mbaya sana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa maelezo yako kwa sababu umetukumbusha jambo muhimu sana ambayo watu wengi nadhani walikuwa hawafuatilii au hawatakumbuka. Sasa nimemwona dokta ameanguka na wengine wengi ambao walikuwa wameomba mic, kwa hiyo naomba waombe tena mic waweze kurudi huku juu ili kuendelea na michango. Lakini wakati tunasubiri watu pia waweze kurudi, ni kukumbushana tu kwamba katika masuala haya ya maigizo kuna aina mbalimbali ya maigizo anafanya, zaidi ya hiyo ya kujaribu kutengeneza sympathy au hii ya kuanza kutengeneza mazingira ya kwamba kuna uchunguzi, wao ni wasikivu, wako hapa kutatua na kadhalika. Kitu ambacho kimekuwa ni challenge kubwa sana kwa Watanzania wengi ni kuona namna ambavyo CCM hasa, lakini tunaweza tukasema ndani ya CCM yenyewe pia kikundi kidogo kimeendelea kuhodhi madaraka, lakini pia kuhodhi dola. Yani sasa hivi kitu ambacho tunakilalamikia, nimemsikia hapa mtu wa watu nazungumza kuhusiana kwamba ukikosoa tu tayari unaweza ukafatwa. Yani hii ni hali fulani ya kujaribu kumiliki vyombo vya dola ili watu waweze kuona kama vile vyombo hivi labda si vya kwao. Lakini naendelea kuwakumbusha huko tunakwenda, hali itazidi kuwa mbaya na itafika kipindi hali hii ikizidi kuwa mbaya zaidi, tutakuja kuona vitu ambavyo hatujawahi kuona maishani. Mimi sidhani kama we are out of the woods yet kama ulivyosema Joseph, kuhusiana na huu mgogoro wa Ngorongoro. Pia hakuna mtu ambaye atakuwa tayari kukaa na kukubali kwamba wachukue kila kitu chake alafu wao wakae tu wametulia. Sasa swali kwa hawa watu wa viongozi wa vyombo vya dola, je, pale ambapo mtakuja kukutana au kukumbana tena na maandamano, mmejipangaje? Mmepanga tena kufanya mauaji? Ni aibu sana. Haya, finya mbao, finya mbao, karibu.
Ndio habari za saizi.
Salama tu, karibu, karibu sana.
Nashukuru sana. Unajua, nilikuwa nafikiria fikiria hapa kabla ya mchangiaji aliyetoka anaongea, nikataka kujua kwamba huyu Samia anafanana na vitabu vya historia kina Chifu Mangungu, kumbe bado hawajaisha. Nikawa nafikiri kina Chifu Mangungu wa Msovero wameisha, ila kumbe hadi kwenye karne hii bado tuko nao. Hichi ni kitu cha kusikitika sana, na sio tu kusikitika, na inabidi Watanzania tuamue kukifanyia maamuzi. Kadri tunavyozidi kuchelewa, tutakuja kuuzwa na sisi watu, tutaambiwa bwana, huyu thamani yake ni biashara ya utumwa itarudi tena, maana biashara ya utumwa ilianzishwa na Waarabu hao hao. Leo mnawaita ndugu zetu, wana undugu gani na sisi? Kuna vitu fulani ambavyo Damaria, mimi naomba tu nishuke, kwa sababu naona nina ghadhabu, nisije nikaongea mambo magumu, mwisho wa siku ikaanza kuonekana sijui huyu jamaa anakaa wapi, yani hata sielewi, yani ninachokiona hapa, hii Tanzania hii Tanzania yetu hii Tanganyika yenyewe, unajua yani kuna vitu vingine hivi kweli. Ngorongoro wanasema mpa ndugu yetu Mwarabu, wafukuza wa Masai, unataka uweke Waarabu. Waarabu Ngorongoro waliwahi kufika mwaka gani? Hata kwenye historia tu ya vitabu Mwarabu hajawahi kufika Ngorongoro. Imekuwaje leo anapewa mamlaka ya yani Damaria, hivi kwanza nasikika?
Unasikika, unasikika, endelea tu.
Yani mimi Damaria sijui nakuomba tu nishuke kwa sababu ya vitu ambavyo nitaendelea kuviongea hapa.
Yaani naona kabisa yani hawa jamaa wataanza kunitafuta mimi niko wapi yani, kwa sababu yani naona yani wanakera yani. Kwa hivi watu tunashindwa kuamka, tunakuwa tunawaza nini? Alafu mtu anatoka kwenye social media anaanza kutuambia vitu kama hivyo. Yaani kutokana na media wamezinunua, wanafanya wanavyotaka, nchi wanaiendesha kama yani ingekuwa inawezekana hawa ilibidi hata hela za kuendeshea wanyang'anywe. Yaani ikiwezekana kama kuna mtu bado anaendelea kudonate fund, hebu ajaribu kuzima hiyo fundraising kwanza ili tuangalie usawa, kwa sababu hawa yani hawa alafu mimi nashangaa tena watu yani wanatuletea kama movie, mara sijui wana adopt vichanga. Sasa wewe watoto kibao Mwananyamala wanatupwa, wanashindwa kuwa adopt, enda ku adopt mtoto Tabora. Kweli jamani, yani mimi naona kama huyu mtoto kuna mtu anajuana naye hapo, kuna namna imetengenezwa, hamna chochote hapo, wanatuzunguka tu. Alafu yani unajua kuna muda mtu kweli akikosa cha kufanya, yani baada unajua muuaji bwana, kuna muda akikosa cha kufanya anajaribu kutafuta nafasi awe mzuri. Sasa uzuri wake anaoutafutia, yani unajua unazidi kutia hasira watu, unazidi kutia hasira watu. Na baada.
Okay, ni kama Finya ambao umepotea kidogo hapo ulipo, lakini labda tu kwa sababu umezungumzia hili swala la utumwa. Utumwa umesharudi by the way, hasa kwenye nchi hizi za Kiarabu. Watu wanapewa ahadi ya kwenda kupewa ajira. Mara nyingi sana wamechukua ndugu zetu, madada zetu hawa ambao ni wa ndani, wa kazi za ndani, wamekuwa wakiwatesa sana mpaka wengine inasemekana wamejiua, sijui wameuawa, lakini hiyo kitu ipo sana na tusienda kupewa ajira kama ajira nyingine nyingi. Mara nyingi sana wanaishi kitumwa, kwa maana ya kwamba wananyang'anywa passport, wanaishi ndani, hawalipwi mshahara vizuri. Kumekuwa na malalamiko mengi sana. Kwa hiyo hiyo ya utumwa wala sio geni, wala sio kwamba unaongea jambo ambalo labda litaonekana kwamba liko la ajabu ajabu, bali ni jambo ambalo limenyooka sana. Shukran sana Finya Mbao. Bado naona kulikuwa na watu wawili hapa walikuwa waliomba mic alafu akapotea. Naomba muombe mic muweze kurudi huku juu ili tuweze kuendelea na mjadala wetu. Lakini wakati ni jambo muhimu kingine kuwaza kwenye haya mitego na maigizo, kuna jambo ambalo pia tunalisahau sisi mara nyingi kutokana kwamba mambo ni mengi, muda ni mchache, ambayo ni katiba mpya. Na kuna nadhani alikuwa ni si swala lianze au mchakato uanze chini ya CCM. Nakubaliana naye kabisa, although of course hawakwepeki, lakini kitu ambacho tumeona ni kwamba CCM ukiwasikia tu wanaongea mambo ya katiba, wao katiba hawazungumzii katiba ile ile ambayo inatokana na rasimu ya Warioba. Kwa hiyo mara nyingi watu wakisikia wanaongea wanaanza kufurahi, hey, jamani tuendelee haraka tufikie huko. Jamani, msiwe mna haraka, hakikisheni, wanasema kwa Kiingereza you read the fine print, kwa sababu wanachopanga sasa hivi ni kutuzuga, na tukizubaa tu safari itafungwa kwa ajili ya kwenda kutafuta njia. Sasa kabla sijasahau, Finya ambao umezungumzia swala la kuwafinya kwa maana nimecheka ya fedha. Jamani, swala la fedha na budget msije mkachukulia poa. Tupo vizuri, tupo vizuri, tupo vizuri. Naona hapa kuna mchangiaji ameomba mic Musa, najaribu kupandisha, mambo ni mengi, lakini wakati huku tunaendelea tujue kimataifa bado kazi ni kubwa, lakini tunajitahidi, tupo vizuri. Musa, nadhani umepata vizuri kwamba wale ambao umeanguka ombe mic. Musa, karibu.
Na huwa na kuzungumzia sana Clubhouse. Nasema kwamba ukisikia mtu anaitwa Dada Maria na anaitwa Shangazi, kwanza uangalie historia ya Shangazi imetoka wapi. Imeanzia kwenye kipindi chake wakiwa wawili na huyu na mwanakati mwingine ambaye ameishia njiani, Fatuma Karume. Kwa hiyo kuna wanaharakati ndani ya damu na kuna wanaharakati wa kuja kighafla. Kwa hiyo Maria ukimsikia ni mwanaharakati wa damu, yaani DNA yake inaonyesha kuwa yeye ni mwanaharakati.
Na sio mwanaharakati wa kutafutia tumbo, hapana. Ni zile haki za watu wote. Hata yeye akikosa haoni shida, lakini akimwona wengine wamepata, huu ndio wanaharakati, na ndio maana amedumu sana kwenye hivi vipindi. Wenye kutaka mafanikio wanaondoka. Kwa hiyo nadhani shangazi, katika vitabu vitakuja kukuandika wewe kama shujaa wa Afrika huko mbeleni, lakini sitegemei kwa nchi za Kiafrika. Itabidi utafute njia nyingine au watu tafute njia nyingine namna ya kuweka kumbukumbu yako vizuri sana, wakina Bibi Titi na wenyewe hivyo hivyo. Sasa I say, acha niamke.
Nashukuru sana. Ehe, una mambo mengi ya kusema.
Acha niamke. Ona,
Ehe.
haki ya Mungu, acha niamke. Najua saa 2:40 ya asubuhi hapa na hii ni Ijumaa.
Pole.
Acha yeah. Sasa wachangiaji waliopita, kwanza mimi niwashukuru wote, wamechangia vema, ndio maana akili zetu kuwa tofauti wote, na niwashukuru sana ambao wanapanda kwenye hii room ya space kwa ajili ya kuja kuchangia. Niwapongeze sana wale ambao wana share, na kushare ni jambo moja zuri sana, hata kama wakupanda kuomba mic. Nimshukuru sana kaka Think, anafanya kazi nzuri sana, tumekuwa naye huko TikTok sana, sorry, Clubhouse. Kwa hiyo nimshukuru naye vile vile na nimpe pole kwa yale aliyomkuta. Ndiyo kazi, ndio ubinadamu. Yaani wewe ukiona kuwa utakimbia kilomita 5 ukakosa hata jiwe barabarani, jiulize mara mbili, kuna nini? Basi hata kugeuka tu ukisimama tayari umeshajiuliza. Kwa hiyo tusonge mbele. Hiki kinachofanywa na hawa wenzetu kiubinadamu, lakini tutawaita jia lingine ambalo ni magaidi, mahaini, watekaji, wafilaji, waonezi, walishakosa utu. Utu, mtu kishakosa utu ndani, huwezi kuujali utu wa mwenzio. Hivi vyote wanavifanya ni mimi naviita ni propaganda kwa ajili ya kutaka kututoa kwenye reli ya kupigania Gen Z wetu tukaungana nao. Yaani ni harakati ambazo wamezifanya, na hakuna kitu kibaya duniani ukishafikia stage ya kutaka kumziba mdomo msemaji, yaani mtu mwenye mdomo wa kuongea, ukisha kutaka kumziba, huwezi kujua atatokea wapi aende akaseme. Na hapa ndio kuna shida, na ndio maana tukafika 2020 na tarehe 29 mwaka jana tulifika pale kwa sababu hiki kinachotaka kufanywa sasa hivi ndicho kilichotufikisha tarehe 29 na matukio yaliendelea. Sasa iko hivi, siku zote mwanadamu ukitaka kumfinya sana, huwa anatafuta njia ya kukaa pembeni, kukuacha wewe uendelee na ufinyaji. Sasa waliofinywa wakiwa wengi huwa wana tabia moja ya kuongea lugha moja, kwenda pamoja na kufanya maamuzi pamoja. Watu waliofinyafinywa sana, walioonewa sana, waliofungwa sana, waliofirwa sana, waliopoteza sana, waliouawa sana na ndugu zao, hawa watu wakishajitenga wakakaa sehemu moja, huwaga wana nguvu kubwa kuliko bomu la nyuklia. Na ndicho kitu mimi nakiona Tanzania. Kuna watu wanaweza kakejeli kwamba tumewaweza, tunafanya tunayotaka, tutatumia mahakama, tutatumia polisi, tutatumia jeshi, tutatumia usalama wa taifa, wakidhani wanawini. La hasha, hawawini. Wanatengeneza kitu ambacho hakiwezi kuzuilika duniani kote, na hiyo inakuja itakuwa ni neno moja, nguvu ya umma. Hii tarehe 29 ilikuwa ni mawingu yanayoashiria kuwa kuna rasharasha za maji zinaweza zikadondoka. Sasa mvua yenyewe inakuja. Huu semi na ukopi kwa babu. Ukimuona mtu anakusanya furushi la majani, anakwenda kuziba maji yanayoporomoka mtaroni, mwangalie mara mbili.
Amechizi au ana matatizo. CCM wanachokifanya ni kuziba maji kwa kutumia furushi la majani, wakijua kwamba haya maji hawezi kupita, yatapita tu. Je, hawa wanachokifanya CCM wanakijua? Sasa nataka nirudi sasa kwenye saikolojia yao wao wanachokifanya kwenye akili zao, akili zote za mwanadamu zote zile, yoyote yule, awe ukichaa awe nani, hakuna mwanadamu anaofanya kitu asichokijua, hayupo duniani. Mwenye kutambua kuwa kinachofanyika sio chenyewe ni sisi ambao tunaangalia, lakini wanachokifanya CCM chote wanakipanga, wanakijua, wanakifahamu na wanajua madhara yake. Sisi tunaoumizwa ndio tunajua kwamba huyu ana matatizo, alichokifanya hiki hakipaswi kufanywa na mwanadamu yoyote. Sisi ndio tunajua, ndio hata kichaa anachukua vyakula kwenye majalala, kwenye nini, amepanga kwenda kuchukua vyakula na ndicho anachokiona kinafaa kwa wakati huo na kwa muda huo. Kwa hiyo akili yake imefanya kazi kumtuma na amefanya. Sisi tulioko nje tutaona kwamba huyu kichaa alichokifanya hiki hivi, huyu ana matatizo ya akili, lakini yeye aliyofanya hajui. Kwa hiyo CCM wanavyofanya vyote wanavijua. Sasa hapa itabidi sasa madaktari waje kubishi, maana waga wana tabia ya kubisha kusema kwamba mtu anaweza kafanya anachokijua na sichokijua. Sasa kwangu mimi ambao nimepita kidogo, takwambia hakuna akili ya mwanadamu haifanyi kitu ambacho hijui, haipo. Shari tuifundishe, halafu ndio ifanye, haipo. Sasa hapa tafsiri ya watu wengine watakwambia, unajua inaweza kafanya vyote. Hiyo ni tafsiri kwa kutafsiri mtu mwingine, lakini je, akili yako mwenyewe iulize, inaweza kufanya kitu ambacho hijui? Jibu ni kwamba hapana. Iko hivi, CCM wanakoelekea ni pabaya zaidi. Sasa nataka nirudie hapa kauli yangu ya mwisho, afu mimi nimalize mjadala wangu. Sikiliza, duniani kote, fanya research yako yoyote unayoitaka wewe, yoyote ile. Nchi zote za madikteta zote huwa zinafanya mambo yote yote ya kubaki madarakani, kuiba uchaguzi, kuwafuta watu, kuwateka, kuwaua, kuwafunga. Hizo zote huwa zinafanyika, halafu baadaye bado hawapati matokeo wanayoyataka wao. Inafikia hata stage ya kujitangaza wao, lakini matokeo wanayotaka wao hawana uhakika. Yaani wanapanga kupata 90% lakini hawana uhakika. Hizo ni nchi za madikteta. Sasa kitu cha mwisho wanachokifanya duniani kote madikteta huwa ni kulazimisha ushindi kwa njia ya kuua, huwa ni kujiweka madarakani kwa njia ya kuua. Ndiyo silaha walionayo wote duniani, madikteta wote, na huwaga hawabadilishi mfumo, mfumo wao ni mmoja. Njia zote za halali zikishindikana, ya mwisho ni kuua. Swali linakuja kwetu sisi ambao tunapigania haki, unategemea mtu aliyopata nafasi ya uongozi kwa kutumia silaha kuua mtu, je, unadhani ataachia madaraka hayo? Jibu ni kwamba hapana, kwa sababu njia aliyoitumia kupata madaraka yale iliyomweka madarakani, njia hiyo bado ipo na ndiyo anayoitegemea. Mtu huyu hawezi kuacha bila kuachishwa.